Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi.
Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni siku ya Jumapili na simulizi ya mkasa wa jini mtoa pesa sehemu ya pili. Kabla tujasonga mbele, nikukumbushe tu ratiba ya simulizi ni kuwa kila siku ya Jumapili itakuwa ni simulizi ya mkasa wa jini mtoa pesa, lakini kila siku ya Alhamisi itakuwa ni simulizi ya mshitakiwa wa kesi ya mauaji. Msimuliaji wako ni mimi, jina langu naitwa Dr. Hud Hud. Wakati nambari yangu ya simu inaweza kunipata kwa WhatsApp na SMS za kawaida ni 0657 990 471. Hii ni sehemu ya pili, mkasa wa jini mtoa pesa. Tukumbushane kidogo mahala pa tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Majira ya mchana, Almas alimtembelea rafiki yake Sud anayeishi maeneo ya Mitunduruni. Lengo ni kumweleza dhamira yake halisi ya kutafuta mganga ili kutibiwa tatizo lake alilonalo. Hivyo ilimpasa kumweleza rafiki yake Sud kila kitu kuhusiana na ndoto inayomsumbua kwa kipindi kirefu, huku akimtaka rafiki yake ampatie ushauri. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Tunasonga mbele na sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila kitu. Usisahau kucomment hapo chini. Kiukweli mimi sifahamu chochote kuhusiana na mambo ya waganga kwa sababu familia yetu ilikuwa katika maisha ya kidini. Huo kwetu ni ushirikina. Sisi tukiwa na matatizo huwa tunamtafuta ustadh au shekhi, kisha anatusomea dua. Labda Sele yeye anaweza kuwa nafahamu chochote. Aliongea Sud mbele ya Almasi na kumfanya Almasi anyamaze kidogo, kisha akasema, basi sawa, ni hilo tu ndio lililonileta. Basi mimi nakwenda, tutaonana kesho sokoni. Wakati Almasi akitoka, Sud akamuuliza, kwa hiyo unamfuata Sele au unarudi nyumbani? Swali hilo lilimfanya Almasi kusimama, kisha na yeye akamjibu, hata sifahamu wapi nitampata, wacha nirejee tu nyumbani. Sudi akamwambia, kwa sasa atakuwa katika banda la mpira, twende tukamuone. Basi Almasi na Sudi wakaongozana kuelekea mahala Sele alipo. Safari yao ilienda hadi katika banda moja la video. Hapo alimkuta Sele akiwa anasoma bango moja lililoandikwa ratiba ya mpira. Baada ya salamu alisogea na Sele pembeni. Hapo Sudi alianza kumweleza Sele dhamira yao na kuwa Almasi ana matatizo na anatafuta mganga wa kumsaidia. Sele akanyamaza kidogo akifikiria, kisha akasema, ni kweli, mimi nafahamu kwa sasa marafiki zangu wengi wafanyabiashara huwa nawapeleka. Sema tatizo hawapo hapa mjini. Mmoja yupo Misugha, yani kijiji cha Misugha, alafu mwingine yupo kijiji cha Unyambwa na mwingine ni Tabora vijijini. Alisema maneno hayo kisha ukatawala ukimya kwa dakika chache. Sudi akauliza, ina maana hapa mjini pamoja na ukubwa wote wa mji huu hakuna mganga kweli? Sele akajibu, kwa kweli waganga wengi wa mjini ni matapeli, sio wa kweli. Isipokuwa kuna mmoja niliwahi msindikiza mtu mmoja hivi, ila huyo mganga nakumbuka yupo maeneo ya Kindai. Almasi akadakia, huyo wa Kindai ni karibu. Ni maeneo gani pale Kindai? Pale Kindai ni karibu na soko, pana sehemu karibu na barabara ya treni, ndiyo pana miti mingi, maeneo hayo ndiyo yupo yule mganga. Almas baada ya maelezo ya Sele alijaribu kuwashawishi rafiki zake wamsindikize kwa huyo mganga ili akajue namna shida yake naweza kwisha.
Hatimaye walikubaliana. Almas na Sele pamoja na Sud wakaianza safari kuelekea Kindai kwa mganga. Walijaribu kukata mitaa walioifahamu kwa kuzunguka na hatimaye baada ya dakika 30 walikuwa katika maeneo yanayoitwa Utemini. Sele ndiye aliyekuwa kiongozi wa msafara kwa kuwa yeye ndiye aliyepajua kule walipokuwa wanakwenda. Hawakutumia muda mrefu, walishafika kwa mganga na kuiona nyumba yake, na pembeni ya nyumba yake palikuwa na kibanda kimoja ambacho ndicho kilikuwa kilinge cha mganga huyo. Hapo nje walimkuta mganga akiwa amekaa huku akivuta kitu cha asili kwa kabila la Kinyaturu kinachoitwa ifunde. Hii ni sigara maalum ya asili ambayo huandaliwa kwa umakini zaidi. Wanyiramba na Wanyaturu hutumia kuvuta kama sigara, na yenyewe ni kubwa zaidi mfano wa birika la maji, yaani Wanyaturu wanaita ifunde. Walimsalimia mganga na kumweleza dhamira yao kuwa wana shida imewaleta. Mganga aliwataka wasubiri kwa muda kidogo, kisha mganga akaingia ndani na kujiandaa. Baada ya muda kidogo akatoka akiwa amevalia mavazi maalumu ya kazi na kuuliza, vijana, je, wote mna shida moja au kila mmoja na shida yake? Almas akasema, binafsi nina shida yangu. Sudi akasema, mimi nimewasindikiza tu. Sele akasema, na mimi nina shida yangu. Basi babu akaagiza mmoja aingie, naye alikuwa ni Sele. Alikuwa wa kwanza kuingia. Alikaa ndani kwa dakika chache kisha akatoka. Almasi akamuuliza, vipi? Akajibu, huyu mganga na gharama kubwa, eti kuangalia matatizo yangu tu ni 25,000, wakati wengine kuangalia hufanya 2,000 mpaka 5,000. Almasi akamjibu, kama ndio hivyo hata mimi hapanifai, kwani sina hata 10, bora tuondoke. Wakati wanajishauri kuhusu kuondoka, mganga akatoka na kuuliza, mbona haingii mwingine? Almasi akamsogelea na kumwambia, samahani babu, kiukweli sina hata pesa ya kuangalia tu, wacha nikajipange kwanza. Mganga aliposikia maneno hayo akamwambia, haya nendeni, mnakuja bila hela ya dawa, mnadhani naokota tu? Yaani mimi niwaokotee dawa toka maporini niwaletee bure? Nendeni, sijui vijana mkoje ninyi. Almasi akamwambia, tusamehe babu, ni kweli nina shida. Yule mganga akamwangalia vizuri Almasi kisha akamwambia, hembu njoo kijana, njoo ndani. Almasi hakusita, akamfuata mganga na kuingia ndani. Akakaa, kisha mganga akamtizama na kuanza kumuuliza, kwani kijana una matatizo gani wewe? Almasi akamwambia, babu, mie ninasumbuliwa na ndoto. Mwanamke mmoja hunijia katika ndoto na kunilazimisha nifanye naye tendo la ndoa. Asubuhi nikiamka najikuta nimechafuka, alafu nguvu pia zinaniishia. Hali hiyo inaweza kunitia aibu ugenini, maana imefika wakati hata mchana nikilala tu ananijia na ni lazima nijikute mchafu. Babu akamuuliza, kwa hiyo unatakaje kijana? Sitaki kuota hizi ndoto tena, alijibu Almasi. Sawasawa, nimekuelewa. Sasa mimi nitakusaidia, nitamtoa na hatakusumbua tena. Nitakusaidia bure kabisa. Cha msingi utabaki hapa kwa siku 3. Baada ya siku 3 utakuwa sawa, hutoota tena hiyo ndoto. Nitakusaidia bure kabisa. Sawa kijana? Almasi alijibu sawa. Sawa babu, ila kuhusu kulala hapa, wacha leo niende nyumbani, maana sikujipanga, ila kesho nitarudi kwa ajili ya kuanza. Oh, sawa kijana, nenda. Kuhusu gharama usijali, nitakusaidia mimi, tena nitakupa na pesa kidogo eh? Sawa, babu alijibu. Almasi akanyanyuka na akatoka nje.
na kuwakuta rafiki zake wakiwa wanamsubiri. Walianza safari ya kurejea nyumbani, lakini walipomuuliza Almasi akawajibu kama vile mganga alivyomwambia. Sele alisimama kisha akasema, hili jambo ni geni. Nimezunguka kwa waganga wengi, sijawahi kuona mganga akusaidie bure na tena akupe na pesa, alafu yeye anafaidika na nini? Swali hili lilimfanya Almasi naye akajiuliza mara mbili. Mimi sijui vyovyote itakavyokuwa, ili mradi niondokane na tatizo hili, alisema Almasi huku akiongoza kutembea. Kwa pamoja wakaendelea na safari. Hatimaye waliondoka na kuelekea nyumbani. Kila mmoja alishika njia yake. Siku hiyo hawakwenda hata sokoni, kwa kuwa Almasi pia alikuwa na mawazo mno juu ya ndoto yake, lakini akijiuliza juu ya yale ya mganga. Majira ya usiku, Almasi akiwa nyumbani aliamua kumwambia mama yake kuhusu safari yake ya Kindai kwa mganga. Mama akamwambia, kwani dhamira yako ni nini? Almasi akamweleza mama dhamira yake ya kutaka kutatuliwa na kuondoshewa ndoto yake inayomsumbua. Almasi hakusita, alimweleza mama dhamira ya mganga kumsaidia bure bila malipo. Mama akamwambia, ni kawaida kwa mganga anayejiamini, anaweza kukusaidia ukipona ndipo ukamlipa. Lakini mama, ni tofauti na mganga huyu. Yeye kasema hataki malipo kabisa kutoka kwangu, na tena kaahidi ya kuwa atanisaidia bure kabisa, na tena atanipa kiasi cha pesa. Atanipatia kiasi cha pesa kinisaidie siku tatu ambazo niko hapo. Alizungumza Almasi tena kwa msisitizo. Hapo mama alikuwa akitenga chakula, akasimama kisha akamwambia, ninakuonya mwanangu, usithubutu kurudi kwa huyo mganga. Lakini mama, kwa nini mimi nateseka? Alisema Almas kama kumpinga mama yake. Mama yake akamsogelea na kumwambia, mwanangu, wataalamu wapo wengi sana, huyo hana lengo zuri na wewe, haiwezekani hakujui, huna undugu naye, eti akutibu bure, dawa bure, alafu akupe na pesa. Anafaidika na nini yeye? Yeye mganga atapata faida gani? Niliwahi kusikia waganga wana tabia kuchukua nyota za watu. Almasi, wewe una nyota nzuri, sitaki yakukute haya mwanangu. Aliishia kuzungumza hayo mama akimwonya mwanaye. Almasi aliwaza mara mbili, huenda ni kweli mganga yule anataka kuichukua nyota yangu na ndio maana ameahidi kunisaidia bure, au ana lengo gani? Vipi kuhusu ndoto yangu ambayo naiota, suluhisho lake litakuwa ni nini? Huu ni mwisho wa sehemu ya pili, simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Kadri muda na dakika zinavyozidi kwenda mbele, ndipo hadithi itazidi kuwa tamu na kuna mengi ambayo utakwenda kujifunza. Jina langu naitwa Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Kumbuka ya kuwa simulizi hii itakuja kila siku za Jumapili, lakini Alhamisi ni simulizi ya mshitakiwa wa kesi ya mauaji.